Manara usichoke kuoa ni maneno ya Shamsa Ford, ambapo mwigizaji na mfanyabiashara Shamsa Ford amemtaka aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara asichoke kuoa, kwani amekuwa msaada mkubwa kwa wanawake anaofunga nao ndoa. Kwa mjibu wa Shamsa Ford anasema inawezekana una matatizo yako ambayo hatuyajui, maana ndoa ina mambo mengi, lakini mimi naongelea mambo tunayoyaona kwa macho. Una moyo safi, wewe ni mwanaume mchoyo, ndio maana ukiwa na mwanamke unampa thamani kubwa mpaka watu watamjua. Mwisho wa siku inamsaidia mwanamke kupata kazi nyingi sehemu tofauti. Kakaangu usichoke kuoa, maana pia zinaa ni dhambi. Ipo siku Mungu atakupa mwanamke wa ndoto zako na mtazikana ishara. Hakuna mtu anayependa kuoa na kuacha kila siku, ila ni mitihani tu. Pole kakaangu kwa yote, ameweza kuandika Shamsa Ford wakati akitoa maoni yake hayo. Aidha, kupitia posti hiyo Manara alijibu na kuandika my sister, ishara tuombeane mema na kukumbushana, asante sana. Ni maneno ambayo Haji Manara aliweza kuyajibu. Kwa mjibu wa Shamsa Ford, anadai kwamba Haji Manara asichoke kuoa kwa kuwa wanawake ambao anaoa basi amekuwa akiwasaidia na kuwa msaada mkubwa zaidi, kwa kuwa amekuwa akiishi nao na baadaye wanawake wanapata kazi tofauti tofauti tena nzuri, na hadi sasa wako wengi ambao wameshapata kazi ikiwemo Zailisa mwenyewe ambaye aliweza kupata ubalozi wa makampuni tofauti tofauti ambayo inamuingizia chochote. Kwa mjibu wa Shamsa Ford alisema, kakaangu usichoke kuoa, maana pia zinaa ni dhambi, akimsihi kwamba asifanye zinaa ila aoe, kwamba ipo siku Mungu atampa mwanamke wa ndoto zake na watazikana ishara, kwa kuwa hakuna anayependa kuoa na kuacha kila siku, ni mitihani tu, huku akiwa akimpa pole. Lakini Haji Manara naye hakulaza damu, akaamua kumjibu Shamsa Ford kwenye hiyo posti akisema, aidha kupitia posti hiyo Haji Manara aliweza kujibu my sister, ishara tuombeane mema na kukumbushana, asante sana, aliweza kuandika Haji Manara wakati akimjibu posti ya Shamsa Ford.